Naona aibu. Naona haya. Unajua naona haya. Nikifikiria madeni sijamaliza. Yaani nafikia kipindi mtu anapiga hodi, nachungulia kwanza nani. Maanake anaweza akaja mtu akaja kuniambia kwa maneno mazuri, lakini mimi jinsi nilivyovurugwa naona anakuja kuniambia, yani naona anakuja kunichimba chimba tu habari za Munira. Ndoa ya nne. Ndoa ya nne, madeni sijamaliza. Ya vikoba sijamaliza madeni. Kwa kweli naumia sana, naumia sana. Hata sielewi nifanyeje, sielewi niende wapi roho yangu. Baba sina maelewano naye, naumia kwa kweli, naona haya. Mwanangu kaolewa mara kwanza, kakaa kama miezi 6. Akaja kaolewa mara pili, afadhali mara pili kakaa kama mwaka. Kaachika. Kaolewa mara tatu, nafikiri kama miezi 8. Hii tena mara ya 4, kwa hiyo nimechoka, nimemrudisha. Naona aibu.
Unaogopa majirani?
Naona aibu. Wanatoka lakini naona aibu. Jinsi nilivyojishebedua kwenye shughuli, alafu mtoto nikasema labda hiki chuo cha 4 basi labda ataenda mwanangu atatulia, lakini imerudi yale yale.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea yale ambayo yanajiri kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Hakika jamii na mambo mengi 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 sana ambayo mengine yanastahili kuigwa na mengine ambayo yanastahili kutolewa ufafanuzi au kusaidia ili iweze kukaa sawa. Na siku ya leo tupo na mama yetu bwana. Mama yetu naye ana dukuduku zito sana ambalo anatamani sana kuliongea baada tu ya kusikia kutoka kwa majirani kwamba amemfukuza binti yake ambaye ni binti wa kipekee sana, baada tu ya kuona kwamba binti yake ana ndoa nne na zote zimemshinda. Ndoa nne na zote zimemshinda. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa tu neno subscribe kisha alama ya kengele. Tupo na mama yetu hapa, atajitambulisha, lakini pia nini kilichomfanya amfukuze binti yake nyumbani, kwa sababu inasemekana kwamba aliolewa mume wa kwanza akaachika, mume wa pili, mume wa tatu na mume wa nne ambaye ameamua kumfukuza. Kwa nini imekuwa hivyo? Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Kwema kabisa, za kwako?
Niko poa kabisa. Habari za siku?
Salama salama.
Maisha yanaendaje?
Maisha yangu kwangu hata sielewi. Mazuri lakini kuna mambo tu.
Yanakusumbua?
Ananisumbua.
Unaona kabisa hayakuelewa, unaelemewa.
Yaani sielewi, mwandishi sielewi.
Okay, sawa. Tumeambiwa kwamba umemfukuza binti yako. Imekuwaje kwaje? Kwa nini umemfukuza binti yako? Lakini pia tungetamani ujitambulishe, unaitwa mama nani?
Kwa jina naitwa Mama Munira. Ni mama ambaye na watoto watatu. Na mtoto wangu wa kike ndo wa kwanza, lakini ni ananichanganya, ananivuruga mpaka nashindwa kuelewa. Sijui ana matatizo gani.
Imekuwaje kwaje?
Mwanangu kaolewa mara kwanza, kakaa kama miezi 6. Akaja kaolewa mara pili, afadhali mara pili kakaa kama mwaka. Kaachika. Kaolewa mara tatu, nafikiri kama miezi 8. Hii tena mara ya 4, kwa hiyo nimechoka, nimemrudisha.
Umechoka.
Nimechoka.
Mara nne amekaa muda gani?
Kakaa kama miezi 9, yani ni miezi hiyo hiyo, yani haifanani, yani haiendi sana. Sasa sielewi ana tatizo gani? Maana ninavyokuambia mhandisi hapa nina mideni mama, maana kwenye shughuli najulikana mimi maeneo ya nina mideni mama, watu wananitunza mama. Sijaimaliza mtoto kashaenda kasharudi. Basi ananichanganya nashindwa hata kuelewa nifanyeje. Mafunzo yote kayapata mtoto wangu.
Okay, sawa. Labda tukufahamu, wewe ni mzazi ambaye umemlea mwanao katika mazingira gani hadi hapo unalalamika kwamba mwanao ameolewa ndoa nne zote na ameachika, na hii ya nne ambayo ulikuwa unategemea huenda labda ingeweza kukustiri kama mama, lakini pia nayo ameachika, amekaa miezi 9 ambapo umeweza kusema. Nataka tufahamu malezi yako wewe kwa mtoto wake yapo vipi?
Kwa kumlea nimesema nimemlea vizuri tu. Shule kasoma.
Madrasa kaenda. Sasa nashangaa, sielewi ni kitu gani kinachomfanya hivi. Sielewi kabisa, kila ninakopita minong'ono tu, kila ninakopita minong'ono tu, mama Munira, mama Munira, yani sielewi. Sijui kuna mkono wa mtu mwanangu anamchezea, sijui yeye mwenyewe ndo akili ya watoto wa sasa hivi, sijui hao wanaume, yani hata sielewi, nashindwa hata kuelewa, sielewi.
Una watoto watatu. Mtoto wa kwanza ni wa kike, ndio huyu Munira.
Ndo huyo Munira.
Na wengine?
Mwingine anaitwa Juma, unaofuata mwingine anaitwa Huseni.
Lakini hao watoto wako wa kiume vipi, wameolewa? Wameoa?
Hapana, bado wako, mmoja yuko chuo, mmoja yuko shule bado.
Okay, sawa. Mwanao wa kwanza ambaye ni Munira, umemuozesha mara ya kwanza akiwa na miaka mingapi?
Nafikiri labda kwa sababu ndo alikuwa na miaka kama, kwa sababu sasa alivyorudi nikaona labda ni utoto. Alivyoolewa akaja, alivyoachika hajakaa sana. Tumepumzika kama miaka miwili. Akaja akaolewa tena. Sasa yule mwanamume wa pili alompata alikuwa ni bodaboda. Akaja akasema, mama, mwanamume yule simuelewi, mwanamume anarudi usiku, mwanamume. Nikasema sawa mwanangu. Ndoa ya tatu. Tena yule baba alimpata mzuri, alikuwa anafanya kazi benki. Nilikuwa sina shida mwanangu. Jinsi nilivyotunzwa, madeni yote nishaanza kuyapunguza punguza punguza. Akija fuko hili, akija mpwe fuko hili. Pia naye kashindwa. Hii mara ya nne. Kaka miezi 9 tu. Hapana, simtaki. Nimeshindwa, simtaki.
Mara nne aliolewa na mwanaume wa namna gani?
Aliolewa na mwanamme, yeye alikuwa ni mchuuzi wa samaki. Mwanangu mimi hapa samaki nyumba yote kama unavyoisikia ishombo kwangu kawaida. Akirudi huko fuko la samaki. Akirudi huko mara, yani shombo kwangu kama niko feli. Lakini mtoto kashindwa karudi sana kwa simuelewi.
Aisee, kwa nini tatizo hili limekuja kwako?
Ndo sijaelewa. Sijui kuna mikono ya watu, maana hiki kijiji nacho tunachoka hatari. Kwa sijaelewa bado.
Vipi kuhusiana na ndugu zako wa upande wako wa mama ambao ndo wewe, wanazungumziaje hili?
Yaani sina hata mtu mtetezi. Shutuma zote nazipata mimi. Shutuma zote nazipata mimi, wanaambia umemlea vibaya, wananiambia, lakini sina malezi nilomlea vibaya. Mwanangu nimemlea vizuri. Madrasa kaenda, shule kaenda, japo hajafika mbali lakini ndo hivyo.
Kwa hiyo kaamua kumfukuza. Umeamua kumfukuza aende wapi?
Atajua mwenyewe huko kwa alikoenda. Nimechoka, naona aibu. Uso wangu nauweka wapi? Madeni sijamaliza. Nimemfanyia kitchen party. Nimemfanyia send off. Madeni sijamaliza, uso wangu nauweka wapi? Nimechoka, nimemfukuza huko huko.
Ndoa yako ya nne hii.
Ndoa ya nne hii.
Unajua kabisa umesitirika.
Nilikuwa sina shida. Nilikuwa sina shida.
Kwani mama mzazi, endapo ukiona binti yako haolewi, hivi huwa mnajisikia vibaya?
Unasema?
Ukiona binti haolewi, mtoto wako haolewi, huwa mnajisikia vibaya?
Yaani vibaya mno. Vibaya tena, yani ni aibu. Lakini mimi nilipata bahati, mwanangu akaja akapigiwa hodi, taratibu zetu tumefanya, lakini sielewi mtoto wangu ana matatizo gani, sielewi. Lakini vitu vyote kavifata. Vitu vyote vya sheria ya ndoa kavipata mtoto wangu.
Umesema hiyo ndoa ya nne ambayo imekuletea ukakasi kidogo na imekufanya wewe ukamfukuza binti yako, labda sio aende kwa huyo mwanaume au aende anapako anakufahamu wewe, kutokana na wewe ambavyo unaona kwamba unahisi yoyote lolote inaweza katokea kebe hii labda kwa majirani. Hizi ndoa za katikati hizi za mwisho, ya kwanza, ya pili, ya tatu, zilikuwa ni ndoa ambazo zilimpa funzo aina gani? Yaani yalikuwa yanajiendeleza yale yale au kuna lingine lilikuwa natofautiana?
Hebu rudia tena.
Katika hizi unalalamika sana kwenye hii ndoa ya nne ambayo umesema amekaa miezi 9. Vipi hizi ndoa za mwisho, ya kwanza, ya pili na ya tatu zilikuwa ni ndoa za namna gani kwa binti yako?
Yaani kwa hizi ndoa za mwanzo, kwanza wale wakwe nilikuwa siko nao mimi karibu sana. Lakini nimeshangaa hii ya mwisho yule bwana alikuwa ipiti wiki lazima anipe hali.
Na ndo udugu ulivyo. Sasa nashangaa mwanangu kinachomchanganya kitu gani? Kwa nimekaa nimejifikiria, nimeona matatizo basi atakuwa ya kwake yeye,
Binti yako.
binti yangu. Kwa maana nimeamua bora nimfukuze. Kama atakuja hapa na mume wake basi niko tayari kumpokea. Lakini sivyo hivyo aje peke yake, kwa kweli sitokubali. Ngoja kwanza lazima nimchemshe kwa sababu namuona simuelewi, ananichanganya. Mimi nasemwa vibaya na majirani.
Kwa hiyo alivyokuja alikuja peke yako, alikwambia nini?
Kaja tu kaniambia mama mimi sielewi, mama mimi sielewi, mama mimi nimeachika, mama mimi sielewi. Basi ndio hivyo hivyo jinsi alivyokuja.
Okay, ulipomfuatilia binti yako, labda huenda labda ukagundua kwamba binti yako labda huenda akawa na mwanaume mwingine tofauti na yule mwanaume ambaye ameolewa. Ameolewa naye.
Kwa mwanamume nisikatae au nisikubali, lakini mimi sijamuona binti yangu na mwanamume yote, sijui. Najua mimi mtoto nimemuozesha basi, lakini kusema na mwanamume mwingine hapana. Sijai kumuona mtoto wangu labda ina pilika pilika za hivi aka, sijai kumuona. Labda hivi nilivyomfukuza sasa ndo nitajua kama atakuwa na mtu anamchanganya, nitajua kama atakuwa hana mtu nitajua. Lakini mwanangu tabia chafu hana, nashangaa.
Amemlea katika mazingira bora kabisa mama.
Kila kitu. Nimefuata sheria zote za dini. Mimi Muislamu, sio Waislamu. Mume wangu Muislamu, mimi Muislamu.
I say, mpenzi mtazamaji, haya ambayo unayasikia kutoka kwa mama yetu ni kwamba amemfukuza binti yake baada ya kuona huenda anamtia aibu kwa sababu amerudi kutoka kwenye ndoa ya nne akiwa peke yake na hana maelezo ambayo yamejitosheleza kwa mzazi wake. Na vipi mzazi wake, vipi mama kuhusiana na baba, baba anazungumziaje hili? Baba wa huyo binti, mume wako?
Mume wangu kwa kweli hajanielewa. Mume wangu kawa mkali. Mume wangu lawama zote ananipa mimi. Kila ninavyomuelewesha hataki kunielewa. Yaani nimekwambia ni kuna vita mpaka ndani kwangu, mume wangu hataki kunielewa. Kila ninavyomuelewesha hanielewi. Kwa kweli sina hata la kwa kweli.
Hataki kukuelewa. Yaani ukimwambia kitu gani ambacho kinamfanya mume wako asikuelewe?
Sijajua, labda kwa sababu mimi mwanamke na yeye mwanamke labda. Lakini kama mimi unavyoniona mama yake sina mambo makubwa mimi. Niko nyumbani kwangu na wajukuu zangu na watoto wangu. Basi lakini nashangaa mwanangu kawa hivi, sielewi.
I say. Vipi kwenye familia yenu iliwahi tokea hivi labda mtoto yote akaolewa au mwanamke yote akaolewa mara nne au zaidi hapo au hata chini ya mara nne na akaachika? Hajawahi.
Haijawahi. Yaani kuolewa na kuachika ni jambo la kawaida, lakini naona kama la huyu mtoto huyu naona kama mimi limezidi. La mtoto wa kwangu mimi sio ataka kupatwa na mkosi gani, naona limezidi.
Mara nne.
Mara ya 4.
I say. Vipi majirani zenu? Kuna yote ambaye aliwahi olewa mara nne na akaachika au mara tatu au mara mbili?
Kwa mara moja, mara mbili nimesikia, lakini kwa mara 4 kwa kitongoji chote hiki sijasikia. Mtoto ananitia aibu.
Unadaiwa, bado unadaiwa vikoba baada tu ya kuitupendezesha ile harusi. Harusi yako ni ya namna gani?
Harusi yake ilikuwa nzuri, maana mimi mwenyewe nina jina mie Mama Munira, sina mambo madogo. Watu wamecheza, watu wamekula, watu wametunza mambo ya mjini kama unavyoyajua, nakwambia hamna kilichokosekana. Lakini mwisho wa siku ndio hivi mwanangu ananitia aibu kila siku. Chuo cha 4 hiki ananitia aibu.
Hivi uliwahi mfunda? Kwa maana kuna sikiaga kwamba kuna mama huwa mnapenda sana kuwafunda watoto zenu. Vipi kwa upande wako? Ulimfunda?
Yaani vitu vyote kwanza nimeanza na mimi mwenyewe, maana mimi mwenyewe naye sina mambo madogo. Nimeanza mimi mwenyewe kuongea na mwanangu. Kuna wamama nimewaita kutoka Bagamoyo. Wote wamekuja, zote gharama hizo nimetupa gharama zangu. Sasa nashangaa sijui kitu gani.
Mfanya hadi akaachika.
Hata sielewi mwandishi, sielewi, lakini gharama zote nimefanya. Vitu vyote kafundishwa.
Nasikia kuna muda mwingine unajifungia ndani hutaki kutoka.
Aibu. Naona aibu.
Unaogopa majirani.
Naona aibu. Wanatoka lakini naona aibu. Jinsi nilivyojishebedua kwenye shughuli, alafu mtoto nikasema labda hiki chuo cha 4 basi labda ataenda mwanangu atatulia, lakini imerudi yale yale.
Maneno gani uliongea wakati mwanao anavishwa pete au mwanao kwenye shughuli?
Tupe kwanza kidogo, labda uende labda hicho kinachokufanya wewe uwe na aibu kabisa kwa majirani.
Kuongea niliongea, si unajua tena si wanawake. Kwa sababu alivyorudi mara tatu watu kiko wapi tuone tuone. Basi akaja akapata riziki akaondoka tena. Kwa hiyo lazima mzazi ni fly. Lakini kila unavyofly mwisho wa siku unakuwa mbele giza na kwa sielewi mwanangu.
Da, vipi ana bibi yake?
Bibi yake yupo.
Bibi yake anasemaje? Kwa sababu hao wazee wanakuwa wanafahamu labda huenda kuna chochote au wamekupa nini, neno gani la kukupa baada tu ya kuona kwamba mwanao wewe ameachika kwa mara ya nne.
Yaani jinsi tulivyoongea na mama akaniambia hebu kwanza tumtie adabu, tumfukuze kwanza. Alafu ngoja tuangalie. Je, ana mtu nimsumbua? Kwa tutajua hapo mbele, tutamuona jinsi alivyo. Ana mtu mwingine ambaye nimsumbua na kinachomfanya aachike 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 ni kitu gani?
Lakini ni binti yako mkubwa kabisa.
Ana miaka 30 sasa hivi imefika. Miaka 30. Si mtoto tena, kwa sababu miaka 30 ni binti ambaye anajielewa, si mwanangu ana matatizo gani sielewi.
Mambo ni mengi kabisa, mambo ni mazito mpenzi mtazamaji. Tupo bana na mama yetu bana hapa Uswahilini baada ya kusikia kwamba binti yake ameolewa mara 4 na kuachika. Je, vipi kwa upande wenu? Uliwahi kuona kwamba kuna mwanamke yote ambaye aliwahi kuolewa mara 4 na kuachika? Hili limetokea kwa upande wako, nadhani linakuumiza kiasi kikubwa,
Vibaya kama unavyoona jasho linanitoka, yani naumia. Naumia vibaya sana, naumia.
na familia wote wamekutenga.
Familia yote wamesema haiwezekani. Baba ndo usiseme. Mimi wangu mtata sana. Kila ninavyomwelesha nielewi.
Haelewi kwa nini mwanaye anaachika.
Haelewi.
Hivi kwa nini wanaume wanakuwaga tunakuwaga wagumu sana kuelewa kuhusiana na swala zima la ndoa kwa mtoto?
Ndio nami nashangaa, labda nawe mwandishi na wewe mwanamume labda vizuri umekuja unisaidie na wewe ulipime hili. Maana kila kitu tunaambiwa sisi, kila kitu, lakini mimi sina nilichomnyima mwanangu. Nimemwambia yote. Mimi niko kwa baba yake nazeekea, niko na baba yake miaka nenda rudi. Sijawahi kurudi hata siku moja. Sasa nashangaa mwanangu anakwama wapi, nashangaa.
Da, I say. Mpenzi mtazamaji, ni hali nzito, au sio bwana? Sasa huyo mtoto wako tunampata vipi? Utatupa namba yake tumtafute, au atakubali kuongea kweli kuhusiana na hili?
Hapo sijalijua. Ngoja nitajaribu niwape namba yake.
Ili tuweze kumtafuta.
Kama atawapokelea sawa, kwa sababu mimi toka aondoke kwa kweli sijamuulizia hata hali yake, jinsi uchungu niliokuwa nao.
Amechefukwa.
Nimechukia vibaya sana. Nimechukia sana sana sana, nimechukia.
Amekuzalilisha. Mikono imekuwa ni mingi kwa majirani.
Yaani vibaya, kijiji chetu hiki hatari. Hatari.
Kwa hiyo utakusema ndoa yake iligharimu kiasi gani? Hadi sasa hivi umekuwa umebadilika kabisa, uelewi kwa nini mwanao amekuzalisha kiasi hicho. Ndoa yake iligharimu kiasi gani?
Kwa haraka haraka kama 3,600,000 hivi, kwa sababu sikwenda kwenye ukumbi huko, tunakaa ukumbi chetu hapa hapa barabarani hapa. Lakini kwa kuwa najulikana mimi nikisema langu tu, si unajua watu wanataka waje waone kuna nini. Na wakija wanaona kweli kuna nini, kwa sababu siko vibaya, niko vizuri eti.
Na majirani wakajitosa
Wakajitosa, wakaja wakala, wakanywa, tukacheza, tukafurahi. Basi lakini ndio hivyo.
na ngoma mkacheza kabisa. Hivi ngoma ni wajibu kucheza?
Ngoma ni wajibu, yani ngoma tuseme mihemko tu, lakini unapoita yani ni mihemko lazima ucheze.
Nasikia ndoa yako ilikuwa pambe sana, ndio maana hadi watu wamekusema. Nasikia ulianza siku 3 kabla.
Nakwambia niko vizuri. Niko vizuri.
Siku 3 kabla unasherehekea mwanao kuolewa.
Niko vizuri lakini ndo mtoto ananiangusha.
Kitu gani kilichokufurahisha zaidi hadi ukaanza siku 3 kabla kusherehekea kuona mwanao anaenda kufunga ndoa?
Kwanza ni mipango tu, kama anavyorudia tena kusema niko vizuri. Na ninapofanyaga shughuli yangu sifanyagi mambo ya kitoto.
Okay. Sio kwamba unataka
Na nilitaka niizibe hasa midomo ya watu, wale watu ambao walikuwa wanalalamika, tuone kama ataolewa, tuone kwa alivyo Pata chuo cha 4 kwa kweli nilifurahi, yani nilifurahi kuliko hata vile mara kwanza. Kwa kuwaziba watu maneno, lakini mtoto ananiangusha.
Unataka uwakomoe kwamba uwaoneshe kwamba mimi mwanangu ana bahati.
Niwaoneshe, lakini ndio hivyo naishia kulipa madeni tu.
Mwanangu ana bahati.
Nitaka niwaoneshe mwanangu anabata, kisa ndo naishia kulipa madeni, kwa sababu yale madeni ingekuwa nalipa wakati yeye yuko kule kwa mume wake, basi ingekuwa inanipa nafuu kidogo. Na mimi kila chuo anachopata nakuta najitutumua. Ili labda na yeye aende akae, lakini nashindwa. Sijajua mtoto ana matatizo gani, sijajua midomo ya watu, sijajua mikomo yake, kijiji chetu hiki nacho hatari.
Au amekukomoa.
Ndio sijaelewa, lakini nitajua tu kwa mbele kinachoendelea. Kwanza nimempa hii adabu ya kumfukuza hii. Nitajua kinachoendelea.
Mume wako hayupo upande wako, ndugu zake hawapo upande wako. Upo upande na nani? Nani ambaye anakufariji kwa kipindi hiki kigumu?
Kidogo mamaangu ambaye ni bibi yake Munira.
Ndio anakufariji mwanangu.
Kidogo yeye unakuta anakaa anaongea, mbona mtoto tumempa maana yote, tumemfundisha. Kuna nini mwanangu? Naambia mama hata sielewi. Hata sielewi mama. Unaona?
Da, I say. Ni mambo mazito kweli kweli. Kwa hiki ambacho kimetokea, kimekuaffect kiasi gani? Labda kuna vitu fulani ambavyo umepungukiwa kwako.
Kwanza aibu. Naona aibu. Maana we madeni yote achana na mtahangaika, nitalipa. Ndio nishakopa, nitafanyaje? Itabidi nialipe. Lakini pia uso umeumbwa na haya. Aibu. Yaani kila nikikaa nakuta jasho tu linanitoka. Lakini to hivyo nitafanyaje?
Kwa hiyo aibu inakufanya usiwe mtu ambaye una amani.
Yaani siko kama Mama Munira kwa kweli. Sipo kama Mama Munira yule watu wanaonizoea. Naona haya, naona aibu, mtoto ananizalilisha.
Majirani hao.
Majirani wabaya.
Hao naona wasemaga majirani, ndio maana wameamua kukulipiza.
Mimi linapotokea jambo binadamu kuongea kawaida, lakini si jambo kama hili, naona kama la kwangu limekuwa kubwa.
Lakini imekuwa kwa.
Nisikatae kuwa mimi sisemi, nisiseme kwa nini, na mimi binadamu na midomo ndo hivyo.
Kwa hiyo na kikundi chako ndio labda mashoga zako nao wanakugeuka tu wanakusema.
Lazima waniseme. Hata we mwandishi kama mwanao ndoa 4 kweli?
Ameachika.
Yote yameachika. Kitu kigeni hasa kwangu mimi.
Na kwenye familia.
Na kwenye familia ndo yeye anaongoza hivyo. Kuachika ni kawaida, mara moja mara mbili inatosha. Ndoa hii ya 4.
Na ni mtoto wako wa pekee.
Mtoto wangu wa pekee ndo huyo huyo wa kike Munira. Mimi nashangaa sijui kamfuata nani. Maana mama yake mimi toka chuo cha kwanza mpaka leo hivi nazeeka na baba yake. Na umri nilipofikia niende wapi tena? Nimefika tena. Nashangaa mwanangu anahangaika hivi, sijui mkono wa mtu, sijui akili yake lilimwanzisha bado mdogo. Yaani nashindwa hata kuelewa. Ila naumia. Naumia.
Umesema kwamba ulimwozesha akiwa na miaka 18. Ilikuwaje kwaje? Kwa nini aliolewa akiwa na umri mdogo? Licha kwamba ni mtu mzima, lakini at least hakutakiwa kuolewa kwa miaka 18. Mimi ninavyoona ilikuwaje kwaje? Penyewe upo mjini.
Yaani sijui nikwambiaje. Huyu mtoto alipata na rafiki, nikawa mara kwanza simuelewi. Basi nikamwambia nenda kamwite mwenzio, kweli mwenzie kaja. Nikasema huyu nikisema nimwachishe huyu kutokumuoa anaweza kuniletea matatizo. Basi kafuata sheria tukamwozesha. Unajua si wanawake na si Waislamu. Lakini kaenda kule hajakaa, nikaona labda kwa sababu mara kwanza nikakubali.
Ona wewe umemharakisha.
Kaja tena mara pili. Akarudi nikakubali. Mara ya tatu nilikuwa na utata utata kidogo. Hii tena mara ya nne anarudi hivyo hivyo. Hata wewe mwandishi utakubali? Huwezi kukubali hata wewe. Kwa kweli nimeumia.
Na ndoa kubwa ambayo amekaa, umesema amekaa mwaka mmoja, zingine hizi miezi miezi, hiyo huo mwaka mmoja kuna matunda yote labda ulimuona kwamba mwanangu huenda sasa hivi ameshanistiri,
Nilifurahi hasa kwanza zile siku zinapozidi kwenda, kwa kweli nilishukuru, nilifurahi. Na hiyo ilikuwa hii ndoa ya tatu hii. Alikaa kidogo. Maana hii ndoa ya nne nafikiri huu mwezi wa 9 huu, mwaka haujafika.
na hata madeni hujamaliza.
Madeni sijamaliza mwandishi. Madeni sijamaliza maana kulikuwa na
Unaona kwenye hili anakusema sana kuliko wengine
Kwanza naweza kusema ni marafiki wa karibu. Unajua marafiki wa karibu ni wabaya. Kwa sababu marafiki wa karibu ina maana wananijua mimi kindakindaki. Marafiki wa karibu ni watu wabaya. Wakija wanajifanya mimi lakini wakitoka nje hao ndo wa kwanza. Kwa sababu si wananijua vizuri. Haya madeni niliyokuambia marafiki zangu wote wanayajua. Kwa sababu ninapoenda kukopa sina wao hapo.
kwenye vikundi vyenu.
Kwenye vikundi vyetu. Kwenye vyama vyetu.
Pole sana.
Asante.
Nahisi unapitia uchungu wa hali ya juu kuona mwanao ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne zote ameachika, na kila ndoa haijazidi hata mwaka.
Machungu makali, lakini sasa hivi sitokubali. Kwanza nimempa fundisho, nimemfukuza, niangalie na yeye kwa sababu si mtoto mdogo, basi ataenda huko atajiuliza. Lakini sitokubali kwa sasa hivi.
Na binti yako anafanya kazi? Kwani alivyokuwa yupo kwa mwanaume alikuwa kuna kazi yote alikuwa anafanya, labda ameajiriwa au yupo ni mama wa nyumbani?
Yaani kazi anajifunza tu mara charani, challenge zenyewe ndio hivyo, akienda miezi 4, miezi 4 karudi, akienda pale miezi 6 karudi, lakini ni fundi charani.
I say. Tupe neno moja bwana kwa mashabiki, ndugu jamaa na marafiki wanaokutizama, wazazi wenzako, unawashauri nini kuhusiana na hili changamoto ambazo unapitia wewe, unawaambia nini?
Yaani mimi ninachopenda kuwaambia, kwa sababu sisi ni wanawake na sisi tumezaa. Kwa hiyo hili jambo linapomkuta mwenzio usipende kumuongelea sana, kwanza mpe pole ukiwa wewe kama ni mzazi. Hivyo.
Pole.
Hili jambo gumu usisikie limkute mwenzio, likikuta wewe jasho linakutoka usisikie.
Okay, sawa mpenzi mtazamaji, tulikuwa bana na mama yetu Mama Munira. Yeye machozi yake ni kwamba binti yake ameolewa ndoa nne na zote ameachika. Nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Baada ya hapo nadhani tutaweza kumtafuta mtoto wake. Atanipa namba yake nijaribu kumpigia, yuko wapi au anazungumziaje kwa hiki ambacho kimeweza kumtokea. Tutaweza kuongea naye. Angalia video inayofuata ili uweze kufahamu zaidi na zaidi. Lakini pia mama yetu tutamfuata tena bwana, tuweze kufahamu ni nini ambacho kinajiri. Kazi yetu kubwa ni kusogezea yale yanayojiri kwenye jamii zaidi, kwa sababu kwenye jamii kuna mambo mengi mengi sana watu tunajifunza kupitia jamii. Kama hili mama yetu anaumia, nadhani watu wengi sana wataweza kufahamu malezi katika watoto yanasababisha ndoa hii kuvunjika, au kuna kingine ambacho mama yetu Munira amekuwa akililia kuhusiana na mwanaye kuvunjika. Kuna kingine ambacho kimesababisha mwanaye ndoa yake ivunjike, au ni malezi? Comment yako ni ya msingi sana. Sawa, pole sana.
Asante, shapoa japo sijapoa lakini shapoa, asante.
Na mwanao ana miaka mingapi?
Ana miaka 30 sasa hivi imefika. Miaka 30. Si mtoto tena kwa sababu miaka 30 ni binti ambaye anajielewa, si mwanangu ana matatizo gani sielewi.
Ukajua kabisa akiwa na miaka 30 huenda labda ujana ushamtoka, anaingia uzeeni, atatulia.
Kwa sababu zile ndoa za mwanzo nikasema labda umri, labda umri, labda umri. Ana miaka 30 sasa hivi. Lakini bado yale yale.
Pole sana.
Asante, lakini naumia. Naumia. Kaniazirisha, nimezalilika Mama Munira mimi mtaani.
Majirani wanakusema.
Majirani wananisema sana. Kwenye vikoba, siku ya kivikoba ikifika, yani naenda tu nifanyeje, kwa sababu mama nisipokwenda mama wanaweza kunifuata. Naenda tu nifanyaje, lakini naona aibu.
Da. Okay, sawa. Nikutakie kila la heri.
Nashukuru, asante.